Ehe.
Mpinga Kristo atakuja kutokea wapi?
Mm. Mhm.
Je, ni pepo au ni mtu atakayezaliwa huku huku duniani?
Mhm. Mhm.
Na kama atazaliwa, atazaliwa wapi?
Atazaliwa. Ehe. Umeona swali hili, yani huyu ndugu yetu naona
Ametukonkludia siku za mwisho.
ni siku za mwisho tu, na sisi hapa tulisema swali lolote unalouliza basi linajibiwa. Kwa hiyo
Mwalimu, jitahidi kutuboost energy ya maisha, maana hapa naona kila mtu kaingia kwenye maktaba ya maisha yake, alafu immunity ya maisha inataka kushuka.
yes. Kabisa kabisa, na ndio maana imebidi tuliangalie kwa undani zaidi na kujaribu kuingia kwa undani sana.
Sawa sawa.
Kwanza, Mtume Yohana ndiye mwandishi wa pekee wa Biblia aliyetumia neno mpinga Kristo. Na alimfafanuaje mpinga Kristo? Maana sasa hiyo ndio maana nataka tuweze kujua. Unajua hii nimekuambia kutokana na hofu ambazo yani tumekuwa tukihubiriwa sana nyimbo yes, mpinga Kristo atatokea.
Nyimbo nini? Yani unaona mimi analala tu jamani, nikute nikiwa niko salama.
Yeah. Sasa nitakuchosha leo kidogo na maandiko mengi mengi.
Tusaidie tu.
Yeah. Tuangalie kwanza kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18 na wa 19, tutaruka twende wa 22.
Sawa sawa. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18 na wa 19 inasema hivi: watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo.
Sura ya 2. Yes, mpaka yes. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Sawa.
Mstari wa 19, walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu.
Yes. Mhm. Mhm.
Maana kama wangelikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walikuwa wa kwetu.
Mm. Sawa. Ndio. Mstari wa 22.
22, ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo?
Yes. Mm. Mhm.
Huyo ndiyo mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana.
Mm. Na mwana. Sasa Mtume Yohana alielewa kuwa mpinga Kristo ni watu wote wanaosambaza kimaksudi uongo wa kidini kuhusu Yesu Kristo na mafundisho yake. Ndio maana nikakwambia hapa mwanzo kabisa, kwanza mtu aliyemwelezea mpinga Kristo alikuwa ni Yohana. Sasa tunajifunza nini kutokana na maneno hayo? Yohana anataja wapinga Kristo wengi. Kuna mstari umeusoma pale, anasema wapo wapinga Kristo wengi, kuonyesha kwamba mpinga Kristo si mtu mmoja, bali ni neno linaloonyesha kikundi, watu au mashirika yanayofanyiza mpinga Kristo kueneza uongo, kukataa kuwa Yesu ni Kristo au Masihi, na husema uongo kuhusu uhusiano uliopo kati ya Mungu na mwanaye ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiki Yohana ndicho alichokuwa anakiongea. Kwa wale wanaofanyiza mpinga Kristo udai kuwa wao ni Kristo. Na hata hivyo, kwa kuwa anasema kwa kuwa waliondoka kwetu, waliacha mafundisho ya kweli ya Biblia. Na zaidi ya hayo, kikundi hicho kilikuwepo na Yohana alipokuwa anaandika barua yake wakati wa saa ya mwisho, huenda katika kipindi cha mwisho cha kuwepo kwa mitume. Hatuongelei sasa kipindi cha mwisho wa mwisho wa dunia, kipindi cha mwisho wa kuwepo kwa mitume hao. Ndio maana kwa Yohana unaona aliandika nini kingine kuhusu mpinga Kristo.
Okay.
Akizungumza kuhusu manabii wa uongo, alionya hivi kuwa kila neno linaloongozwa na Roho linalomkiri Yesu Kristo kuwa alikuja katika mwili hutokana na Mungu, lakini kila neno linaloongozwa na Roho ambalo halimkiri Yesu halitokani na Mungu. Na zaidi ya hayo, ndilo hilo linaloongozwa na yule Roho ambaye yule Roho ndio mpinga Kristo mwenyewe. Kwa hiyo maana yake ndivyo hivyo. Ndio maana akasema mmesikia kwamba mpinga Kristo yuaja na hata sasa amekwisha kuwa hapo duniani. Kwa hiyo hii ndio ambayo Yohana aliongelea. Sasa vita kubwa inayoendelea duniani leo hii ni vita kati ya Mungu na Shetani. Mungu anatafuta roho za watu, vile vile Shetani naye anawinda roho za watu. Kwa hizi roho mbili zimekuwa zikipingana tangu wakati ule ambapo ulimwengu ulianza kukaliwa na mwanadamu. Roho mbili zimekuwa zikipingana, lakini baada ya mwanadamu kuanguka, sasa Mungu akatumia njia zote kwa roho wake kumvuta huyu mwanadamu kwake tena, na Mwishoni akaona vema sasa amlete mwanaye mpendwa Yesu Kristo kwa dhumuni moja tu, kutupatanisha sisi na Mungu ili katika yeye sisi tuweze kuokolewa. Kwa hiyo sasa manake vitu hivyo shetani naye kwa kuona hivyo kwa roho yake ya uovu akaanza kutumia njia zake zote za kuweza kumtoa mwanadamu katika kusudi la Mungu na kumvuta kwake. Jambo hili lilianzia tangu wakati wa bustani ya Edeni. Kwa hiyo tunaona shetani jinsi alivyomtumia nyoka kumdanganya Hawa ili aipate roho yake. Hivyo basi ulipofika wakati Mungu alipoona wa kumleta Mwokozi katika mwili, yani Yesu Kristo, na kuwavuta wengi kwa Baba, yeye naye alianza mipango ya kumwandaa mtu mmoja ambaye atakuwa na kazi maalum ya kuwavuta watu kwake na kwenda kinyume na huyo mmoja Mungu aliyemteua, yani Yesu Kristo. Sasa mwana huyu wa shetani ndiye anayeitwa mpinga Kristo. Nielezee hapo ili kidogo tuweze kulielewa hivi.
Ndiyo.
Sasa kumbuka, vita ya kwanza kabla ya Kristo kuja vilikuwa ni roho kwa roho, yani roho wa Mungu dhidi ya roho ya shetani. Lakini vita vya mwisho ni mtu dhidi ya mtu, yani Yesu Kristo dhidi ya mpinga Kristo. Ndio maana kwa sababu hao walikuwa ikishindana kwa namna hii.
Ndiyo.
Kwa hawa wote waliandikwa kwenye neno la Mungu katika siri. Ikiwa na maana utendaji kazi wao ulihitaji ufunuo wa roho kutambua, na ningetamani tuangalie hapa kwa kifupi, tutazame siri iliyopo kwa Yesu ambayo ilikuwa imefichika kwa muda mrefu, na hata sasa baadhi ya watu machoni pao imefichika. Siri hii ambayo ni ya Yesu. Hii sasa tutaenda kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:16.
Ndiyo.
Timotheo wa kwanza 3:16.
Inasema hivi: na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Yes. Ndio.
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Yes. Akajulikana.
akajulikana kuwa na haki katika roho.
Katika roho. Kwa jambo la kwanza amesema alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho.
Katika mwili akajulikana katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Hii inakaaje?
Sasa umeona sasa hapo, ukisoma hapo unaona kuna jambo ili Mungu aliliweka liwe siri. Na ndio maana wewe mwenyewe unasema hii inakaaje, kwa sababu ndivyo.
Okay.
Na sio kitu cha wazi ya kwamba Yesu Kristo alikuwa ni Mungu katika mwili, yaani ni roho ya Mungu ikitenda kazi katika mwili. Lakini wengi hawakulijua hilo, walimkataa na kumsulubisha. Na hata wengi hata leo hawalifahamu hilo, maana Bwana mwenyewe alisema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu wala ninyi hamnipokei, lakini mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Hii ni Yohana 5:43. Kwa hiyo unaona huyo mwingine Bwana Yesu anayemzungumzia akija kwa jina lake mtampokea, ndiye mpinga Kristo sasa mwenyewe.
Ndiyo.
Unaona, ndio maana yake. Mfano tukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8.
Ndiyo. Sawa. Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 8 inasema hivi: walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala hao wanaoitawala dunia hii wanaoibatilika.
Wakorinto wa kwanza mstari mpaka wa 8. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Mhm. Ndio. Ndio.
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu alilazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata moja.
Mhm. Ndio. Ehe. Ehe. Mhm. Ndio.
Maana kama wangalijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu.
Utukufu. Kwa maana maandiko haya sasa, leo hii kuna watu mioyo yao wanamchukulia Yesu Kristo kama ni mtu wa kawaida tu, kama walivyofanya watu wa kipindi kile, wanayadharau maneno yake na sio kwa midomo yao tu bali na matendo yao, lakini hawajui wanamkataa manake na kumsulubisha Mungu tena, manake ndio siri sasa ambayo anaiongelea. Umeona? Okay, alafu niende kidogo hapa kuangalia siri ya mpinga Kristo kwa sababu Biblia yenyewe imeongea. Alafu baadaye tutaenda sasa kumalizia swali hili kwa namna alivyouliza. Kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3.
Ndiyo. Sawa.
Na tutasoma tutaenda mpaka wa 10.
Sawa. Wathesalonike wa pili sura ya 2.
Mstari wa 3 mpaka wa 10.
Sawa. Inasema hivi.
Ndiyo.
Mstari wa 2.
Yes.
Kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno, wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, ukafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Kengeu. Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 5. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi niliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake.
Yes.
Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa.
Inatenda kazi.
Anaendelea kusema hapa.
Ndiyo.
Anaendelea kusema mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Touch screen yangu.
Pole.
Wathesalonike sura ya 2 mstari wa 2. Tunaendelea mstari wa 2, nilikuwa wa 8.
Wa 8.
Anasema hapo ndipo atakapofunuliwa
As.
yule asi ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
Pumzi yake. Wapo hapo. Sawa.
Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
Ndio. Umeona sasa? Angalia mfano kama mstari wa 7 unazungumzia siri ya kuasi ambayo inatenda kazi duniani, na hii siri ya kuasi inatenda kazi ndani ya yule asi ambaye ndiyo mpinga Kristo mwenyewe. Kwa kama maandiko yanavyomtaja kwenye mstari wa 9 kuwa kutenda kwake kazi ni mfano wa kutenda kwa shetani mwenyewe. Ndio maana umeona kuna mstari pale wanasema yuko azuiaye, lakini atakapoondolewa, maana tuna roho wa Mungu sasa ambaye ndo anazuia, lakini atakapoondolewa maana yake yeye sasa atakuwa yuko wazi.
Ndiyo.
Kwa kama tu vile siri ya utauwa ilivyokuwa inatenda kazi ndani ya Yesu Kristo na kutenda kazi kwake Yesu kulikuwa ni mfano wa kutenda kazi kwake Mungu mwenyewe, vivyo hivyo pia hata huyo mpinga Kristo siri ya kuasi inatenda kazi ndani yake, kutenda kwake kazi kutakuwa ni mfano wa shetani.
Ndiyo.
Sasa baada ya kuona shetani hawezi kuwapata wanadamu wengi na kutaka wamwabudu moja kwa moja kama wanadamu wanavyomwabudu Mungu, kwa kujibadilisha na kujifanya kuwa malaika wa nuru ili awapate wengi, kuwaonyesha dalili kama na yeye ni nuru. Kwa Biblia inasema shetani mwenyewe hujibadilisha awe kama malaika wa nuru. Kumbuka shetani hafanyi vita na watu wa ulimwengu huu, kwa sababu hao alishawapata na siku zote wapo gizani. Kwa hiyo ili awapate wale wa nuruni ni lazima aweze kujigeuza naye kuwa kama mfano vile wa malaika wa nuru. Kwa hivyo hivyo watumishi wake nao ni lazima wajigeuze kuwa kama watumishi wa nuru. Hapo ndipo sasa penye vita vikali pale mbwa mwitu atakapokuja amevaa kama vazi la kondoo. Na wengi tunao ndani ya Kristo humu, unajua nini, lakini hao ndio Yohana alikuwa anawazungumzia wapinga Kristo ambao wanapinga mpaka kazi za Mungu. Anaweza kaona miujiza inafanyika, ishara ajabu zinafanyika, lakini wanapinga, wasema hapana, hii ni ushetani, sijui ni vitu gani. Hao sasa ndio wapinga Kristo. Ndio maana Yesu alisema dhambi zote na kufuru zote wanazotenda wanadamu watasamehewa, lakini anayemkufuru Roho wa Mungu kusamehewa hawezi kusamehewa. Sasa mpinga Kristo anayeongelewa baada ya kanisa kunyakuliwa, huyu ni mtu? Kwa sababu yeye mwenzetu ameuliza huyu atakuwa ni mtu na atazaliwa wapi? Ni pepo au ni nani? Umeona? Kwa hiyo sasa nianze kumjibu hapa katika hilo. Mpinga Kristo mara kwa mara anajulikana kama kiongozi wa kiume. Mfano kama ile Yohana wa kwanza ulipokuwa unaisoma, anasema yeye atakuja, lakini Biblia ya Kiingereza inataja jinsia, anasema hii. Umeona? Kwa hiyo maana yake anajulikana kama kiongozi mwanaume na ni muongo yeye anayekana kwamba Yesu ni Kristo. Ndio maana ametumia hivyo.
Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa ingawa baadhi ya matoleo ya kisasa yanabadilisha maneno ya mstari huo, neno linaloegemea kijinsia, lakini Biblia zingine hazielezei kama jinsia, unaona. Lakini lugha asilia hapa mahali pengine inasisitiza kuwa atakuwa ni kiongozi wa kiume huyo mpinga Kristo kwa wakati huo. Lakini uraia sasa inaaminika atakuwa ni raia kutokea magharibi. Yeah, Biblia inaonyesha mpinga Kristo atatokea kutokea kwenye ufalme wa Rumi. Biblia namna inavyoonyeshwa uliohusishwa, na hii ni kutokana na kile alichokuwa amekitabiri Nabii Daniel kwenye sura ya 7 ukianzia mstari wa 16 mpaka wa 24, alipokuwa anaelezea zile falme, na ufalme wa mwisho aliokuwa ameuelezea ulikuwa ni Roman Empire. Kwa ndipo hapo alipoangalia. Na katika karne ya kwanza miliki ya nini ya Roma ilitia ndani sehemu kubwa ya Ulaya hii ya kisasa na mataifa yanayogusa bahari ya Mediterranean, kutia ndani mataifa ya Afrika Kaskazini. Kwa hiyo maana yake kwa wale wanaosoma Biblia kwa mwenendo huo kwenda hivyo, kwa wana akili kuwa inawezekana akatokea wapi? Akatokea hiyo Ulaya kutokana na hiyo empire hiyo. Wengine wanadai kuwa chama hiki kitamkataa, yaani kitamtaka lazima awe ni mzungu, lakini inaweza kuwa au isiwe hivyo, ingawa Biblia inaonyesha kwamba atatoka katika miliki ya Roma iliyohuishwa, utambulisho wake wa kabila au taifa haujulikani huko anakotokea. Na mimi nimeamua kujibu kutokana na ndugu yetu alivyouliza hivyo. Hata hivyo, inaonekana hangekuwa Myahudi kwa vile huyo mpinga Kristo kwa maandiko yanavyoongea atawatesa vikali sana Wayahudi, kwa sababu kuna watu kuna dhana nyingine inadai kuwa anawezekana kama ametokea kwa Wayahudi kwenye kabila la Dani, lakini inaonekana atawatesa Wayahudi. Kwa pia upande mwingine pia hatakuwa Muislamu. Upande wa pili, kwa kuwa atakuwa mtu wa kiulimwengu ambaye mwanzoni anataka kuunganisha dini zote hadi baadaye akitaka watu wamwabudu. Yaani dini zote ziungane, yani ziwe kitu kimoja, waungane wawe pamoja, alafu baadaye hivyo watu wakiendelea kukubali, mwisho wa siku atasema sasa mimi ndo mnatakiwa mfanye nini? Mniabudu mimi.
Niabudu.
Kwa hivyo kwa badala yake mtu huyo atakuwa mtu asiye na msingi thabiti wa kidini, wa kitamaduni, ambaye anatokea kama kiongozi wa kimataifa katika taifa mojawapo la huko Ulaya kunakoongelewa. Lakini atakuwa kiongozi hodari wa kisiasa. Wengi wamemhusisha na viongozi wakuu wa kisiasa waliopita, ingawa hajafichuliwa kuhusishwa na kiongozi shupavu wa kisiasa kuwa hiyo ni sahihi. Lakini andiko la Ufunuo 13:1-3 linamfafanua kuwa mtu anayeongoza taifa la pembe 10 na vichwa 7. Pembe na vichwa hivi vinarejelea mataifa na viongozi wa kitaifa ambao watakuwa chini ya mamlaka ya mpinga Kristo. Kwa ndio maana sasa kuconnect dot hizi kutoka kule kwa Danieli uje huku, wengi wakafika kwenye kuconclude kuwa hii ilikuwa ni Roman Empire ambapo ndio huko atatokea huko kwenye hii nini. Lakini atakuwa ni kiongozi wa kiroho. Watu wajue hivyo. Ingawa atampinga Mungu na Biblia, hii haimaanishi kuwa atakuwa kinyume na dini. Ila badala yake atatoa kwanza umoja wa uongo wa dini na baadaye kuwalazimisha watu kumwabudu katika nusu ya pili ya kipindi cha dhiki kuu. Haya tunaongelea ni mambo ya huko baadaye, atawalazimisha kama nilivyofafanusha mwanzo kuwa mwanzo ataanza, watu watajua tu ni mifumo ya kawaida, baadaye wakishtuka ndio wataanza Lakini kingine atakuwa ni muuaji, kwa sababu utabiri mwingi kumuhusu unaelekeza kwenye kazi yake ya kukatisha maisha ya wengine.
Kimewaramba.
Kwa mfano, atamtaka kila mtu kupokea chapa ya mnyama huyo na kununua na kuuza, akiwaua wale wanaompinga. Kwa atakuwa ni muuaji. Lakini zaidi ya hayo, atakuwa na fungu moja kwa moja katika vifo vya wale mashahidi wawili waliotajwa kwenye kitabu cha Ufunuo 11:7 pale ambao watakuwa wamemaliza ushuhuda wao. Yule mnyama apandaye kutoka kuzimu atawashambulia, naye atawashinda na kuwaua. Amehusishwa huyo bwana. Ndugu yetu ametaka kumjua, sijajua sababu za yeye kumjua huyo mpinga Kristo ni nini, lakini tumeamua tumjibu kwa sababu ameuliza. Lakini kitu kingine atakuwa ni mdanganyifu. Danieli 7:25 inatabiri kwamba atajaribu kubadili majira na sheria. Lakini Danieli 9 inaongeza maelezo kuhusu mpinga Kristo kuthibitisha agano la miaka 7 na Israeli ambalo baadaye analivunja. Na katika Agano Jipya anajulikana kama mtu wa kuasi ambaye tumemsoma kwenye kile kitabu cha Wathesalonike wa pili pale. Na hukumu ya Mungu juu ya mpinga Kristo inathibitika juu zaidi hukumu Amini jukumu lake kama mtu anayetekeleza kazi za shetani, hatimaye kutupwa katika ziwa la moto, kutokana na kitabu cha Ufunuo 20:10.
La moto.
Hii ni baada ya ile miaka 1000 watakatifu pamoja na Bwana kutawala, afu baadaye sasa ndio huyu mpinga Kristo pamoja na huyo shetani watatupwa, au mara nyingine anajulikana kama nabii wa uongo. Kwa hiyo iko namna hiyo ya alivyouliza kuwa huyo mpinga Kristo atazaliwa ni pepo, ni mtu, atazaliwa wapi? Hayo ndio maelezo kwa ufupi ya huko atakakozaliwa, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu sisi tutakuwa hatupo. Kwa hiyo hizo zitakuwa kwetu ni
Afueni.
tutakuwa hatupo wakati huo sisi.
Maana kwa picha hiyo, yani inaonekana dunia itakuwa ina heka heka.
Yes. Sana.
Au ni yatakuwa yanaenda tu slow slow kama tunavyoishi hivi, linatokea linazima, linaenda la pili linazima. Yani inaonekana kutakuwa na mchaka mchaka sana.
Sasa kwenye kutokea kuzima na kwenda hivyo ni miaka 3 ile na nusu, lakini hii mingine kule sasa ndio mchaka mchaka wenyewe sasa.
Bandika bandua. Jamani jamani.
Yes, ndio maana lazima usitamani kuwepo kwenye kipindi hicho. Tumpende Mungu, tushike sheria zake, tushike maagizo tunayopewa, basi kwa namna hiyo ndio salama yetu. Lakini vinginevyo kutakuwa na heka heka huko. Saa hizo si tuko kule tunakula karamu na mwanakondoo.
Tukifanya kazi ndogo ndogo. Asante sana mwalimu.